Masjidul Ihsan maarufu kama msikiti wa Vetinari. Ile ndoto tuliyokuwa tukiiota kwa muda mrefu sasa yatimia. Ile hamu na shauku yetu ya muda mrefu sasa yakamilika. Msikiti wetu huu kuanzia kesho tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025, insha Arrahman alladhi allama alquran, utaanza kuvunjwa. Ina maana leo tarehe 15 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025 ndiyo Ijumaa yetu ya mwisho katika msikiti wetu huu. Na insha Arrahman alladhi allama alquran utakuja kujengwa rasmi msikiti mwingine mpya mkubwa na mzuri, insha Arrahman alladhi allama alquran. Namwomba Rahman aliyefundisha Quran, Arrahmanu allama alquran, mimi na wewe asijalie Ijumaa ya leo hii kuwa ni Ijumaa yetu ya mwisho katika maisha yetu. Tuseme amin. Na wala asijalie pia Ijumaa hii kuwa ni Ijumaa yetu ya mwisho katika msikiti wetu huu. Tuseme amin. Mimi binafsi nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, kwani nimehudumu na kudumu na kuhutubu katika msikiti huu, nyumba hii ya Allah jalla fi ula, hadi sasa ni miaka 20 kamili, tangia ni mtoto kabisa mpaka sasa nimekuwa kijana. Ile sauti yangu ya kitoto ambayo watu wengi wanatamani ijirudi, nawaambia masiku hayo yameshapita. Allah sasa amenijalia sauti nyingine ya utu uzima, kwa sababu kumbukumbu yangu inanionyesha msikiti huu rasmi ulijengwa mwaka 2005. Hii maana yake kutoka 2005 mpaka leo 2025 ni miaka 20 kamili. Unaweza kuona ni maskhara, lakini hivi ndivyo yalivyo masiku, yanakwenda sana na hayana baraka. Nakumbuka kabla ya msikiti huu nilianza ule msikiti wa Tabata Relini kwa miaka 4 au 5, kisha ukapatikana huu, ndipo nikaanza kuwa imamu mkuu na khatibu rasmi katika msikiti huu. Msikiti huu ambao ni mdogo kwa umbo na kwa umbile, lakini Allah ameukuza na kuutangaza Afrika Mashariki, Afrika yote na duniani kwa ujumla, kupitia mimi mja wake dhaifu, mnyonge, maskini wa Mungu. Ukitajwa msikiti wa Vetinari, sura ya Sheikh Kishki unaivuta pale pale. Ni watu wangapi ambao wanakuja kuutembelea msikiti huu kutoka nchi mbalimbali duniani? Hapa nimeshapokea wageni kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka Belgium, kutoka Oman, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kongo, kutoka mpaka DRC Congo. Na Allah alivyokuwa mkubwa, na leo nimempokea mgeni ambaye ni mbunge katika nchi ya Msumbiji na ni shekhe pia. Kila mgeni anayetoka huko akaja Dar es Salaam, moja ya hamu zake ni kaswali katika msikiti wa Vetinari. Na tunaye mgeni hapa. Katibu wangu ameniambia kapigiwa simu na mtu kwamba sisi ni wasaidizi wa mheshimiwa mbunge, lakini ni shekhe kutoka Mozambique, anataka aswalie Vetinari amuone shekhe. Na wote wakifika hapa wanachanganyikiwa. Msikiti una jina kweli kweli, lakini kiduchu, lakini mdogo. Sikujali hayo, nimejali da'wa ambayo Allah amenijalia kuifanya kwa muda mrefu. Nakumbuka niliwahi kutembelewa na watu, sitaki kuwataja wanatoka wapi, maalum kuniomba wauvunje wao na waujenge. Jibu langu lilikuwa ni moja tu, tunakushukuruni kwa hilo. Msikiti huu muda wake wa kujengwa bado haujafika, na kila kitu anakipanga Allah, na upo katika taratibu za kujengwa. Na leo wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, Allah ametaka sasa leo rasmi niwatangazie kuanzia kesho Jumamosi msikiti utaanza kubomolewa na kujengwa upya. Namwomba Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo anitakabalie juhudi hizi ndogo, juhudi kiduchu, juhudi chache sana katika da'wa, ambapo umri wangu katika da'wa sasa hivi ni miaka 30. Nimeanza da'wa bado nasoma, niko rabi ibtidai mwaka 1995. 95 mpaka 2005 ni miaka 30, na katika msikiti huu ni miaka 20. Namwomba Allah anipambe kwa ikhlas. Namwomba Allah aniepushe na riya na sum'ah. Namwomba Allah anipokelee juhudi hizi chache na amali mbalimbali nilizozitenda kwa ajili ya akhira yangu, na ajalie yote hayo yawe katika mizani ya hasanati za wazazi wangu, awarahamu, awalaze pahala pema peponi. Lakini pia namwomba Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo awalipe kila la kheri walioujenga msikiti huu tangia huko nyuma na wanaotaka kujenga tena mpaka sasa. Mjenzi aliyoujenga hapo nyuma na ndio anaujenga tena leo, namwomba Allah awalipe kila la kheri. Namwomba Allah awaepushe na kila la shari. Namwomba Allah wapambe kwa siha na afya njema wao, familia zao, watoto wao na vizazi vyao. Namwomba Allah msikiti huu aujalie kuwa ni shahidi na shafii kwao siku ya Kiyama, na kwangu na kwetu sote, siku ambayo mali na watoto havitomfaa mtu yeyote yule. Namwomba Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atujalie tuwe wenye kutumikia dini yake, da'wa yake, misikiti yake na kutumikia umma wake kwa ujumla. Lakini pia nakuombeni dua, tumombe Allah ajalie ujenzi huu uanze kwa kheri, umalizike kwa kheri. Allah ajalie ujenzi huu ufanyike kwa uwepesi wa hali ya juu, salama salmin, na umalizike salama salmin, kama tulivyoushuhudia ukiwa mdogo hivi, tujalie tuushuhudie ukiwa mkubwa, tuendelee kutikisa mimbari yake na kuswali katika msikiti wake kama alivyotujalia huko nyuma. Mwisho ndugu zangu, usumbufu wowote utakaojitokeza katika kupata tabu kwenye kuswali, hasa wafanyakazi mbalimbali wa viwanda, soko la vetenari, Soko la Mapambano. Najua mtapata usumbufu kwa namna moja ama nyingine. Ni usumbufu wa kheri, na vumilieni na pigeni dua nyingi, Allah afanye wepesi. Mwisho, katika msikiti huu pia nilikuwa nikiendesha darsa, na waomba wanafunzi wangu wote leo salatul asri tusalie hapa. Baada ya swala tukutane tuzungumze. Darsa haiwezi kusimama kwa sababu ya kuvunjwa kwa msikiti. Tukubaliane mimi na wao wapi tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuendeleza darsa. Allah anakuomba utupambe kwa ikhlas za hali ya juu, utupambe kwa tauhid na aqida ya hali ya juu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الإنس والجن عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جازي من بنى هذا المسجد ومن سيبني هذا المسجد، جازهم كل الخير وجازنا جميعا كل الخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.